Mgala muue, lakini haki yake mpe. Hapa kwa hii CHAN, kongole kwa Rais William Samoei Ruto. Hakujawahi tokea rais mwingine mwenye ana motivate wachezaji wa taifa hili kama William Samoei Ruto. Ingawaje Wakenya pale tunakosa adabu hivi na hivi, eh? Tukumbuke kwamba hii CHAN si club ya Gor Mahia na Shabana. Hapana. Hmm? Hapa tunaweza pata adabu ingine kali sana. Unaweza pata kwamba hakuna mechi inachezewa hapa nchini. Siku zote tunasafiri kwenda Uganda ama Tanzania, tukiendelea kukosa adabu. Hmm? Wakenya, eh? Tusizidi kuendelea na hii ujinga ya kuleta sijui Ruto must go, sijui one term pale kwa uwanja. Hmm? Mgeni njoo, mwenyeji apone. Wageni wako hapa wengi sana, alafu Wakenya mnarukaruka huko eti one term. Hiyo ni ujinga sana na kukosa adabu, eh? Angalia, eh? Huyu ni rais ambaye amefanya maajabu na kubadilisha maisha ya wananchi, eh? Hawa players, hawa wachezaji ni wananchi wa taifa hili, eh? Angalia ile furaha wanazidi kuleta. Hmm? By the way, kuna kitu nimefikiria. Kama wachezaji wanaweza fanya kukuwa motivated na watoe matokeo mazuri namna hii, eh? By the way, hata mazoezi hayahitajiki. Sasa nimegundua kwamba kenye kinahitajika ni motivation, eh? Hata kwa familia zetu we must motivate our children to once they have done the right thing, hmm? Tuwa motivate, eh? Kwa hivyo inamaanisha kwa mwendo huu hata 2027 Dr. William Ruto atakuja kumotivate wa voters. Mtamotivatiwa na hii pesa, hii pesa, hii pesa inazunguka hapa eti empowerment hii, mtamotivatiwa. Na vile najua Wakenya tunapenda pesa, eh? Lakini usiuze haki yako kwa sababu ya pesa, eh? Hapo tusimame imara. Lakini kwa hili nampa Rais William Ruto kongole kwa kumotivate vijana wetu. Mnakumbuka kuna rais fulani sitamtaja hapa, alikuwa uwanjani, hata hakukuwa anajua kwamba wapinzani wetu ndio walifunga bao, yeye akasema kushangilia wapinzani wetu. Eh, aibu ilioje! Lakini rais huyu anajielewa kwa hili, kongole.